Asalamu alaikum mtazamaji wetu wa FGA TV. Mimi kwa majina wananiita Kapteni Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji ama baba zenu. Kubwa zaidi ni kijiwe soka, na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa mjini, Maabara cha Ng'ombe. Tutaenda kupata maoni ya wadau, tutaenda kusikia wanasemaje mashabiki, kwa maana ligi, tarehe ya ligi imeshatangazwa. Young African wanaanza dhidi ya Walima Miwa wa Mtibwa Sugar, na bila kusahau Simba Sports Club wao mechi yao wataanza Tabora, ambapo watakutana na Walima Asali wa Tabora. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Karibu sana kijiweni. Ebana, mambo vipi mtazamaji wetu wa FGA TV? Mimi wananiita Kapteni Mushi, Joakimu Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji ama baba zenu. Na kubwa zaidi nimetembelea leo hii kijiwe maarufu hapa mjini, wanapaita Maabara cha Ng'ombe, na kubwa zaidi tutaenda kuwasikia wanasemaje mashabiki wa mpira, kwa maana ligi inarejea, yani kama ni maji basi yamekatika yanarejea, kwa maana tayari tarehe imeshatambulishwa. Lakini kubwa zaidi mabingwa wanakutana, Yanga na Mtibwa. Naomba nielewe vizuri naposema mabingwa wanakutana, kwa maana tunajua Mtibwa ni bingwa wa championship, lakini Yanga nyote mnajua ni bingwa wa ligi gani. E bana bro, mambo vipi?
Safi bwana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kwa majina wanakuita nani bro?
Bana, mimi naitwa Ngapulila au ukipenda unaweza kuniita Intelligence Ngapulila.
Intelligence. Kwa nini wanakuita Intelligence?
Intelligence bwana, mimi hili jina limetoka mbali sana.
Wapi?
E bana, mimi nilikuwa nauza soda ya stesheni.
Hapo hapo. Sitaki utaje biashara ya mtu. Wewe ni shabiki wa timu gani bro Intelligence?
Bana, mimi mshabiki wa Simba na Man United.
Simba na Manchester United. Poleni kwa Manchester.
Haina shida tu.
Shida nini? Ni amri ama wachezaji?
Shida ni uongozi.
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 Uongozi vipi wakati hawa wachezaji ambao mnawaacha nyie wakienda vilabu vingine Manchester United wanafanya vizuri?
Ndio maana nakwambia shida ni uongozi. Uongozi ndio unayesababisha mpaka wachezaji wanakuwa hawatamani tena kuwepo pale Manchester United.
Tuachane na Manchester United. Umesema pia wewe ni shabiki wa Simba.
Ndio.
Simba wapo wapi sasa hivi?
Simba wameshatua jana Dar es Salaam.
Okay. Hebu mwambie mtani wako ambaye hajui Simba wako wapi sasa hivi?
Simba wako Dar. Jijini Dar, walitua usiku.
Okay.
Umeona bana? Kwa hiyo Simba wako Dar, ila kuna mashabiki ambao wameondoka kwenda Dar es Salaam, wametoka Dar es Salaam kwenda Iringa, kwenda kuzindua tamasha la Simba Day.
Iringa, yep.
Umeona bana, jana ndio kama hivyo mlivyoona magari kama 50 ilikuwa inaongozana kwenda Iringa.
Okay.
Umeona bana, na kule tunaenda kupewa kutoa, yani kufika kwenye kaburi la kiongozi wetu Hans Poppe. Nafikiri baraka za ligi kuu ndo zinakuja sasa.
Mbona kama mmechelewa kwenda kumfanyia mema mzee Hans Poppe?
Kwa sababu ndo msimu umeanza, sio tumechelewa. Dua iko kwa muda wowote ule.
Wewe unaamini Hans Poppe kwa sababu alikuwa ni katika viongozi ambao walikuwa wanaipigania Simba, wewe hutoacha kumtaja Hans Poppe. Ina maana inaonekana zile baraka zake mlikuwa mnazikosa hii misimu, ndio maana inaonekana mmekaa mmefikiria kwanza mrudi nyumbani kwa baba.
Sahihi. Yaani uko sahihi kabisa. Kwa sababu Hans Poppe walivyokuwa, sisi ilikuwa tuna, yani kitambi hichi ilikuwa kiko hivi. Lakini sasa hivi kimepungua sana. Umeona bana? Kwa hiyo ilikuwa sisi tunakula kuku wakati kipindi cha uhai wake. Kwa hiyo tumeona kuna kitu tumekosea, ni wakati sasa wa kwenda kuongea naye na tupate baraka zake, tuanze mashindano yetu.
Mtazamaji wetu wa FGA TV, Simba wameingia jana na leo hii tunavyoongea wapo kwa Mkwawa, wapo Iringa, na kubwa zaidi wameenda kumtembelea mzee wetu Hans Poppe, kwa maana tunajua wazee ni lazima tuwaenzi, hata kama hayupo lakini lazima tumuenzi. Sasa tukirudi kwenye ligi yetu.
Ndio.
Ligi imetangazwa tarehe 17 ligi inaanza.
Ndio.
Nyie mnacheza tarehe 30 na walima nini wanaitwa? Walima Asali. Walima Asali Tabora United. Mnaiona Simba kutoboa Alhaji Hassan Mwinyi Tabora?
Hii Simba inazulika kwa nani? Simba hii ya kina Bajana, au sio bwana? Ya kina Mpanzu. Eh? Umeona bwana? Wakina Jackson Soa pale. Hivi Simba hii jamani, mimi nakwambia. Kapteni la duniani Maema. Eh bana. Hii Simba ya safari hii watu wakae mbali. Ukisikia hawa wanaotembeza dawa za panya wanasema weka mbali na watoto, ndio kipindi hichi sasa, kaa mbali, kaa mbali na Simba. Umeona bwana?
Mtazamaji wetu wa FGA TV, kaa mbali na Simba. Sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini viongozi, mashabiki wa Simba kuelekea msimu wa 25 26?
Bana, mimi ninachotaka kuambia kwanza, naanza kwa mashabiki. Tumempata mwekezaji Jayrutty ambaye amewekeza kwenye vifaa vya klabu ya Simba. Hebu tujitahidi tumpe support Sapoti kubwa sana. Kuhusu viongozi wa klabu ya Simba, sisi tuko nao pamoja. Haijalishi Simba imefanya vibaya, haijalishi imefanya vizuri. Kwenye shida tupo naye, kwenye raha tupo naye, tutaibeba mgongoni mpaka mwisho wa.
Vipi mlikuwa mnasema mzee Mangungu aachie timu yenu, hili unalizungumziaje?
Hawa ni baadhi ya washabiki ambao wanamezwa maneno ya Yanga. Yaani kuna washabiki ambao wakisikiliza maneno ya Yanga wanahisi kwamba hao ndo wako sahihi. Lakini mimi nachosema hivi, uongozi wetu wa Simba ndo tuliochagua sisi, au sio bwana? Tukauweka madarakani, tumemwamini na tutaendelea kumwamini. Simba yetu ni ile ile, ila tu marekebisho aliyofanya nimefurahi sana.
Sema Fadlu Davids anasema bado kinahitajika kifaa kimoja, wewe unalizungumziaje hili?
Kwa sababu yule ni kocha, anapozungumza ni mtu ambaye amesomea kile kitu, au sio? Kwa nini anachosema ile weka tiki tu, yuko sahihi. Umeona bana? Kwa hiyo sisi tunamsikiliza Fadlu anasema nini, na safari hii yani kipaumbele kapewa yeye. Eh bana, wakae mbali.
Bana bro unanidai?
Asikudai.
Hizi hapa. Bana nimemalizana na shabiki wa Simba, nadhani kaongea madini mengi sana. Lakini hapa pembeni yangu niko na bro wangu, naye atajitambulisha na kusema ni shabiki wa timu gani, maana kapoa sana. Bro, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona kama umepoa leo bro?
Hapana.
Hujapoa?
Siwezi kupoa.
Hebu mwambie mtazamaji wetu wa FGA TV hujapoa.
Mimi sijapoa.
Haya, kwa majina, kwa mtu ambaye kufahamu angependa kukujua wanakuita nani bro?
Kwa majina naitwa Maneno, ayo kwa jina lingine naitwa Saido.
Saido Ntibazonkiza, si ndio?
Yeah.
Tarehe 19 tumeona, tarehe 17 imetangazwa ligi inarejea. Yanga nyie mnakutana na mabingwa wenzenu wa championship Mtibwa. Unaiona wapi Yanga? Tunatoboa mbele ya Mtibwa?
Ushindi kwa Yanga ni lazima. Yaani ni kama sasa unaposema kwamba kula lazima kuoga hiari. Yaani ushindi ndio ushindi wa Yanga.
Okay. Mwalimu wa Yanga ni mpya. Florian Wirtz ni mwalimu mpya. Unaona kweli anaweza akaifikisha Yanga pale ambapo inatamani kufika?
Yanga itafika pale inapotaka kufika na itafika. Yanga ile ni taasisi kubwa. Mwaka jana tumeachana na makocha watatu na bado Yanga imefanya vizuri. Kwa hiyo sisi habari ya kusema kwamba eti Yanga kwa sababu kuna kocha mpya, yani hata ukienda wewe mwandishi unafundisha. Maana wachezaji wanayesajiliwa ni wa viwango vikubwa.
Okay. Sasa unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea 25, 26, maana msimu ni wiki ijayo tu unaanza?
Mimi niseme kwa sababu tunaenda kugombania ni kombe la NBC, si ndio? Kombe la NBC, Yanga ana allergy na makombe. Ukimwekea kombe mbele, yeye ni kuchukua kombe. Si unanielewa?
Nakuelewa bro.
Mwaka jana tulianza na Toyota kule Afrika Kusini, tukachukua. Mwaka huu tena tumeanza huko Rwanda, tumechukua kombe. Yaani Yanga ukishaweka kombe, hapo tuna ratiba ya tarehe 16. Kwanza labda niwakumbushe wengine ambao hawajaona.
Safi sana, safi sana, safi sana. Umekuja pazuri. Hebu waongelee ama iongelee tarehe 16 hiyo.
Niwakumbushe tuna ratiba ya tarehe 16, lakini jana yenyewe tumempiga kwanza Tabora goli 4. Unaona? Jana kwanza mechi ya kirafiki. Watu wanauawa. Ila sasa unajua hao wenzetu wanatumia nguvu nyingi. Ukimuuliza hata shabiki yoyote wa Simba anakwambia Simba mwakani balaa. Lakini ukimuuliza umeiona imecheza na nani? Anasema hajaiona. Hii Yanga kwenye YouTube hii. Hii Simba kwenye YouTube mnayoangalia kwamba kwenye YouTube Ahmed Ally yuko Mbagala, lakini anasema Simba balaa au Simba iko Misri. Hii nalo wachezaji ni balaa kwa kuogelea au kwa kucheza mpira jamani?
Mtazamaji wetu wa FGA TV, huyu shabiki ni wa Yanga, anakwambia Ahmed Ally yuko Mbagala, Simba iko Misri, alafu anakwambia Simba hatari.
Simba anaangalia kwenye YouTube, anakwambia Simba balaa. Haya ya Ahmed Ally wewe au ndo tunaita mawinga. Maana sisi kule kwetu, sisi kule Yanga tunaita hao mawinga hawa. Sasa wewe timu uko tofauti.
Naam.
Wewe unasema Simba balaa. Yaani unaangalia kwenye YouTube, alafu tena unasema balaa.
Okay.
Hapana, usiwadanganye.
Sasa neno moja, unawaambia nini mashabiki, viongozi wa Yanga kuelekea msimu wa 25, 26? Na jezi mpya kwanza umenunua?
Jezi mpya? Jezi mpya nimenunua.
Umenunua? Bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, katika wale mashabiki ambao wamezinunua jezi za Yanga, ni umenunua jezi ipi ile yenye tarehe 8 walitukimbia?
Ile tarehe 8 walisepa.
Unayo?
Imeandikwa tarehe 8 wamesepa.
Bana bro, unadai?
Mimi sikudai.
Hizi hapa. Bana, nimemalizana na shabiki wa Yanga huyu, ana mambo mengi pia, ni kama ana ugomvi na Ahmed Ally, kwa maana anakuambia Ahmed Ally yuko zake Mbagala, afu anakuambia Simba ni hatari. Ustazi, naomba tuongee kidogo. Salamu alaikum.
Salamu warahmatullah.
Khairi.
Alhamdulillah.
Wapi shehe wangu sasa hivi naona?
Me I'm here.
Amuhia.
Yes.
Hebu E bana, mtazamaji wetu wa FGA TV, umesikia hichi Kiingereza umesema?
I am here.
I'm here.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ah, Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Yeah.
Simba wapo wapi sasa hivi?
Ah, Simba nafikiri kutoka walivyoenda pre season wamerudi Dar es Salaam jana.
Okay, vizuri sana. Huko unaifuatilia Simba. Ratiba imetoka ya ligi. Simba mnaanza dhidi ya Tabora United. Unaizungumziaje Simba na Tabora? Kwa maana tumeona hata msimu uliopita Tabora haikuwa timu nyepesi.
Sahihi kabisa. Ila mwaka huu kwa jinsi usajili ulivyofanyika, mheshimiwa wetu Mo Dewji alivyofanya usajili, huenda mwaka huu tukafanya mambo makubwa zaidi kwa jinsi tunavyoona.
Usajili mmeufanya, lakini kocha Fadlu Davids anadai bado mchezaji mmoja ili roho yake irizike. Hili kwako limekaaje?
Hii naona kwamba huyo mchezaji mmoja tulielekezwa kwamba yuko ndani ya Dar es Salaam, yuko ndani, huwa bado hajatambulisha hiyo Simba Day, hiyo ndio wanatambulisha kwamba kuna mchezaji.
Unaweza ukaniibia mimi siri? Ni mchezaji gani?
Siwezi kukuibia maana tunaelezwa na hawa wakubwa, maana mimi siko kwenye cabinet hiyo zaidi, lakini tunaelekezwa kwamba na viongozi kwamba kuna mchezaji kwa Dar es Salaam.
Wewe bado hujamuhisi ni mchezaji gani?
Sijamuhisi, ila tunaambiwa ni mkali.
Sio Pacome.
Jeuriti mwenyewe alisema kwamba tuna na mchezaji mmoja ile wa kumleta hapa ndani ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo mnaamini iko chuma kikija kikitua shida zote za Simba zimeisha?
Yeah.
Sasa neno moja la mwisho, ungependa kuambia nini mashabiki wa Simba kuelekea 25 26? Maana tunaona msimu ulioisha, japokuwa tunasema ulikuwa mzuri kwenu kwa maana msimu wa 23 24 Simba mlishika nafasi ya tatu, lakini msimu wa 24 25 Simba mmeshika nafasi ya pili. Je, 25 26 unaiona Simba kushika nafasi ya ngapi?
Kwanza nishukuru kwa hilo. Kwanza nataka nione Simba yangu watakapocheza pre-season na hizi timu tutakazocheza nazo hapa Dar es Salaam siku ya Simba Day, alafu ndio niweke tathmini. Maana sasa hivi kuweka tathmini bado sijaiona. Maana kule tumefunga funga wale washenzi kidogo kidogo, tumewapiga piga kidogo. Sasa nataka tuwapige na hao kidogo, alafu ndio niseme yes, this is Simba.
Kumbuka lakini tarehe 16 sio mbali. Unaenda kukutana na mtani wako ambaye kakuburuza karibia misimu minne.
Minne, yes.
Unaiona wapi dabi ya Kariakoo?
Hiyo bwana, mwaka huu sidhani kama watatuzoea tena, maana na sisi sasa hivi tumejipanga ili tuwafundishe kwamba hii ni Simba Sports Club.
Wapo wanaosema mmeandika barua mchezo upelekwe mbele. Ni kweli?
Hiyo ni utetezi tu za yani ubabaishaji wa kila binadamu upo ulivyo hivyo, lakini sasa hiyo mpaka siku ndio tuone. Sisi muda wote wacheza.
Wewe kama wewe unatamani mechi iwepo tarehe 16 ama kama shabiki wa Simba isogezwe mbele?
Hata ingekuwepo leo tu fresh.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, unanidai bro?
Sikudai.
Hizi hapa. Mambo vipi?
Aisee, poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwa majina wanakuita nani?
Haruna Adam Ramazani.
Rudie kidogo jina lako maana nimekalili tu Ramadhani.
Haruna Adam Ramazani.
Haruna Adam Ramazani. Wewe ni shabiki wa timu gani Haruna?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Wewe ni mwananchi?
Mimi ni mwananchi.
Ratiba imetoka. Nyie mnaanza tarehe 29 dhidi ya Mtibwa. Unawaambia nini wananchi tunatoboa mbele ya Mtibwa?
Mimi nawaambia wananchi tunatoboa.
Kwa nini tunatoboa wakati tunajua Mtibwa ni bingwa na nyie ni mabingwa? Kwa hiyo mnakutana wote mabingwa, huyu wa Championship, huyu wa NBC. Unasemaje kwamba mnatoboa kirahisi na tunamjua Masau Bwire, mzee wa mpapaso?
Yaani tunajiamini na ndio maana tunajipa na usweti kwamba tutatoboa.
Sasa unawaambia nini wananchi kuhusu tarehe 29?
Yaani tu wajiandae kwa vibe litakalotokea.
Utaangalia hiyo mechi?
Taangalia.
Au sio? Ebana, mwananchi Haruna Ramadhani ndivyo anavyokuambia kwamba wananchi andaeni vibe. Hapa namalizana na Haruna, lakini pembeni yangu niko na mtaalamu anamuita Deco de Souza. Ebana, mambo vipi Deco?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, kumekucha.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona kwanza tunachangamsha ubongo.
Damu yangu.
Tarehe 29 sio mbali. Unaiona wapi Yanga dhidi ya Mtibwa?
Yanga kwanza ni timu nzuri, pia ni timu kubwa hapa Tanzania. Yanga tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji tuliobakisha ambao ni wazoefu, wamekuja wengine watapata uzoefu. Kwa hiyo game natabiri, nipo hapa na utaniambia Yanga tutashinda 5-1.
Ebana, mimi sitaki kumchosha Deco, lakini naondoka na kauli yake, anakuambia hiyo game Yanga watashinda 5-1. Lakini Yanga wakifungwa pia nitamtafuta, na wakishinda nitamtafuta Deco. Ebana Deco, tumemalizana nadhani.
Mapema sana.
Ebana bro, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ududu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa mtu ambaye hakujui kwa majina, angetaka kukujua wanakuita nani?
Naitwa Mohamed Abdalla au Mohamed Shankal. Hiyo ndo AK.
Mohamed huyu ni yule wa jina lake na Shabalala, au sio?
Kama kawaida.
Unajisikiaje Zimbwe kutia ndani ya Yanga?
Furaha kubwa.
Au sio? Unaambia nini sasa wapinzani wako?
Wapinzani wajiandae, kile kipaji si tunakitaka sana.
Au sio?
Sema walikuwa hawajui.
Wapo wanasema kwamba Shabalala umri wake umeenda. Hili nimekaaje kwa upande wako?
Umri huwa mara nyingi uko tofauti na vitendo vya uwanjani. Umri ni namba ya mtu ya umri wake na vitendo vya uwanjani sisi tunavikubali. Tunamwamini bado anapiga kazi.
Umri sio issue. Watu wanaangalia vitendo vyako uwanjani, kwa maana leo hii Cristiano Ronaldo ana umri wa miaka 40 lakini anawashinda vijana wana miaka 17, 18 bado anawashinda. Sasa tarehe 29 sio mbali. Bodi ya ligi imeshatoa tarehe 29 Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ya Masau Bwire wamerejea, ni mabingwa. Kumbuka mnacheza na mabingwa lakini wa championship. Unawaambia nini wananchi?
Wananchi kwa timu jinsi ilivyo na imani harakati za ubingwa zinaanzia hapo. Kwa hiyo wajiandae kuangalia mazingira ubingwa tunakuja kuuchukuaje msimu huu.
Okay. Na uzuri zaidi wananchi, msimu huu mtatumia dimba la Benjamin Mkapa Lupaso. Msimu uliopita mlikuwa mnashare kiwanja na mtani wako Simba Sports Club KMC. Kwa hili unalizungumziaje Yanga?
Nafikiri mazingira ya viwanja yote na yote, sisi kwa sababu tupo mji mmoja, haina haja ya kuanya sana. Kiwanja sisi ni chochote kile tunapiga mbungi. Popote pesa tunapiga mbungi.
Sio msije mkaleta yale ya Chamanzi.
Aya, Chamanzi yalikuwa mengine ya nyuma ya pazia, sisi hatuyajui, mashabiki tupo huku. Ila viongozi wa klabu na wachezaji wao pia vile vile wanaelewa nini kilichokuwepo. Kwa hiyo maamuzi ya kusema kwamba sisi mechi yetu tunaihamishia KMC, nafikiri ni ilikuwa good. Kwa sababu tuko tunaelekea pabaya.
Sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini wananchi kuelekea msimu wa 25 26, Mohamed?
Wananchi ni kuweka umoja, ushirikiano, kuangalia kwamba tunaisapoti vipi klabu yetu kiushabiki, kiuwanachama. Wanachama kuna mambo mengi sana, ila mashabiki sisi kazi yetu ni kutoa ushirikiano wa ushabiki. Timu iko uwanjani, watu waende uwanjani. Nafikiri hayo ndio maendeleo ya klabu.
Ebana, shabiki ndo mchezaji wa 12. Hawa ni mashabiki wa Yanga, wamekwambia wao wenyewe tuweke umoja, tuweke nguvu, kwa maana wao wakiwa na umoja hata Yanga itafika pale ambapo wao wenyewe wanatamani. Mimi sitaki kuwachosha ndugu zangu wananchi, ila kila mmoja amekwambia Mtibwa hatoboi, yani Mtibwa hatoki. Ndugu yangu Deco de Souza amekwambia si chini ya goli 5. Si chini ya goli 5 Mtibwa anaweza akachukua, lakini Mohamed yeye amekwambia pia hatoki mtu. Kwa Mkapa hatoki mtu. Mimi wananiita Captain Mush, Joakim Mush, mtangazaji wako kutoka FGA TV, na siku hizi wamenipa jina jipya, wananiita mtangazaji ama baba zenu.